Jina langu naitwa Michael na mimi ni mkurugenzi wa utafiti katika shirika la Liberty Sparks. Na siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu kama shirika kwa sababu tumefanya kikao na kikosi kazi, working group, kikosi kazi ambacho tumekiunda kwa ajili ya kushughulikia mradi ambao tunao, ambao ni mradi wa kuzungumzia changamoto walizonazo akina mama wa vijijini katika swala zima la umiliki wa ardhi.
Watanzania walio wengi including men wana umiliki dhanifu.
Mwanaume ameenda kuchukua mkopo, hajamshirikisha mwanamke.
Huwa ninafahamu kwamba dada au mwanamke kwenye familia akiondoka ameondoka. Vilivyobaki pale, hata kama yupo mtoto wa kiume na baba ana ekari hata mbili mitatu, ni za baba.
Programs nyingi zinamlenga kumempower mwanamke, zinamsahau mwanaume ambaye actually yeye ndo ame hold on kwenye hiyo mila na hizo desturi, anafahamu ni rights yake peke yake, anafahamu kwamba mwanamke hadeserve kuwa na hiyo haki.
Kweli tunaweza tukafikia kuamua na kusema umiliki wa ardhi sasa utaenda tu kwa utaratibu wa nchi, hatuna customary, hatuna dini, kwamba mtu ameweza kupata hiyo haki kwa utaratibu mmoja, then nadhani tutakuwa tumehitaji.
Huu ni mradi ambao tutaufanya katika mkoa wa Morogoro katika kata zipatazo 5, lakini kabla hatujaenda huko tumefikiri kwamba ni vizuri tuanze kwanza kuunda kikosi kazi.
Ambayo tumepewa kwanza, tunatakiwa kufanya desk review, kwa maana hizo sheria zetu zinasemaje, zina mapungufu yoyote. Hiyo ni kazi ya kwanza.
Feli kwa ripoti hii ni kwamba hata sisi tumefeli.
Tunashukuru sana wadau wetu ambao wamejitoa kushirikiana nasi na tunaamini kwamba tutakuwa na mafanikio kama jinsi ambavyo ainisho la mradi wetu linavyoonekana.